Shalom shalom, ninawasalimu katika jina la Bwana. Fuata vipengele hivi unapoombea nchi yetu ya Tanzania. Fuata vipengele hivi unapoiombea taifa letu la Tanzania. Kipengele cha kwanza, mshukuru Mungu kwa kila jambo unalopitia kwenye maisha yako, liwe jema au baya. Maana Mungu mwenyewe amesema kwamba nishukuruni kwa kila jambo, tukiamini kwamba hatujui nini anayotenda sirini kwa ajili ya maisha yetu ya kesho, na pia tunatambua kwamba yeye ni Mungu anayetuwazia mema kila wakati, kila saa. Lakini kipengele cha pili, mshukuru Mungu kwa kila jambo lililotokea katika taifa letu la Tanzania, tukiamini katika yote yeye ni mwema. Namba tatu, omba toba kwa ajili ya maisha yako. Kwenye kila jambo ambalo umekosea, nenda mbele za Mungu na toba, mwambie Mungu nisamee, Mungu nirehemu, ninaamini wewe ni mwenye huruma. Lakini namba nne, omba toba kwa ajili ya nchi ya Tanzania na viongozi wote kuanzia ngazi ya Mheshimiwa Rais mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Lakini namba tano, omba toba kwa kila jambo lililofanyika katika taifa letu la Tanzania ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, tukiamini kwamba ni chukizo mbele za Bwana. Namba sita, ombea mataifa yaliyokosa amani, Mungu awakumbuke. Tukiamini kwamba Tanzania ni nchi yenye amani na tunatamani Mungu aendelee kuishikilia amani iliyoko katika taifa letu la Tanzania. Lakini tukumbuke vile vile, kabla hatujapeleka mbele za Mungu au pengine tunapopeleka shida zetu mbele za Mungu kuhusu taifa letu la Tanzania, tukumbuke kuwaonea huruma wale wote ambao wamekosa amani na mpaka sasa amani haijarejea. Mungu awakumbuke, maana ndani ya Kristo Yesu tumeumbiwa upendo na huruma. Hivyo tuonyeshe huruma na upendo mbele za Mungu kwa kuombea mataifa mengine kabla ya taifa letu. Lakini namba saba, omba lolote unalotamani Mungu atende katika taifa letu la Tanzania, ikiwemo amani, furaha, upendo, mshikamano, maendeleo kwa taifa na maendeleo kwa kila Mtanzania. Tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali. Shalom shalom, na Mungu awabariki.